Walimu walioshirikiana na wanafunzi kuandaa shughuli hii mpaka leo hii inavyoonekana inafana mahala hapa. Hongereni sana walimu. Na niwapongeze wanafunzi pia kwa maandalizi makubwa tumeona hapa. Kidato cha tatu, kidato cha nne, mmeonyesha vipaji vyenu. Tumefurahi sana kuwaona. Lakini katika mikusanyiko kama hii tumeamrishwa kukumbushana machache na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wal asr innal insana lafi khusr ila alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Anaapa kwa wakati wa asr na kusema sisi wote ni wenye hasara, wote tupo kwenye hasara, isipokuwa wale tu ambao walioamini na wanaojibidisha katika ibada ya sala, lakini pia wale wanaohusiana haki pamoja na subira. Tumuombe Allah tuwe miongoni mwa watu hao.
Amin.
Lakini nikija katika masuala ya maadili, uadilifu ndo chanzo cha kila kitu. Ndugu wanafunzi mlioko hapa, uadilifu ndio chanzo cha kila kitu. Mmesikia mashehe waliosimama hapa wote wamegusia huko. Uadilifu ndio chanzo cha kila kitu. Mkiwa waadilifu, mkiwa na tabia njema, ninyi mnaondoka na wale wanaobaki, insha Allah mtafika mbali. Lakini kama mkitoka hapa mkaanza kuwa na dharau, wengine mtatoka hapa mtakwenda kusoma sana, mtakuwa na maprofesa, mna PhD, mna nini. Mkija hapa ndo mnaona Sheikh Daya hamna kitu huyu, lakini ndo aliyewatoa huko. Mnaona mashehe wengine hapa, walimu wenu, mimi nimesoma bwana, mimi profesa. Lakini wewe umeanzia wapi? Tuwe na nidhamu, tuwe na adabu, tuwe na heshima kwa walimu wetu. Sema inshallah.
Inshallah.
Lakini jambo lingine la kuwaasa hasa wazazi, tuwasomeshe watoto elimu zote mbili, kwa maana elimu dunia na elimu akhera. Wako wazazi ambao sisi wenyewe ni wa kwanza kuidhalilisha Qur'an. Unamwambia mwanao unasoma Qur'an, unasoma elimu ya dini ili uende wapi? Mtizame fulani yuko wapi? Mtizame hao wanaotolewa mifano ni viongozi wetu wa dini. Hao wanaotolewa mifano ni maustadhi wetu. Yuko wapi? Yuko wapi? Tunadhalilisha Uislamu, tunadhalilisha Qur'an. Wewe ndio wa kumsaidia huyo unayesema yuko wapi, kwa sababu amesimama kuitetea na kuilinda dini yetu. Sasa unapomfanya mtoto asisome dini, manake hatajitambua. Lengo la kusoma dini ni nini? Lengo la kusoma dini ni kujitambua na kumfanya mtoto afanye kile kitu kwa ujuzi mkubwa na maarifa, kile anachokifanya. Kwa maana kama ni kusoma, huku anakosoma afanye kwa ujuzi na maarifa, kama anafanya ibada afanye kwa ujuzi na maarifa. Kwa mfano, mwezi wa Ramadhani mnaona misikiti inapojaa.
Msikiti leo tulivyoenda kuswali dhuhuri, ingekuwa mwezi wa Ramadhani tungeswalia mpaka nje, usingetosha. Lakini leo kulikuwa na safu kama tatu. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi tuliyowajengea watoto wetu. Mwezi wa Ramadhani anaingia msikitini ili tu na mimi si Muislamu, watu wasinione sipo msikitini. Hajui anachokifanya. Hana maarifa ya kile anachokifanya.
Shia mtego.
Hana maarifa ya kile anachokifanya. Mradi ameinama, ameinuka, anajua ameswali. Tuwafundishe watoto elimu ya dini. Na ndio maana hata serikali inaitambua na hata kuna mitihani yake. Nafikiri hata hapa mnasoma UK, ndio? Elimu ya dini ya Kiislamu. Serikali inaelekeza pia watoto kufundishwa elimu ya dini ili kuendelea kudumisha amani na upendo miongoni mwetu. Lakini ndugu zangu, kidato cha nne mnaelekea kumaliza siku chache zijazo. Kwa uwezo wa Allah tunategemea mtafaulu wote. Mkishafaulu serikali huwa inawapangia. Kuna wengine mtakwenda diploma, kuna wengine mtakwenda kusoma cheti, kuna wengine mtakwenda form 5 na 6. Niwaombe hapa isiwe mwisho wa safari yenu ya elimu. Mwende mkaendelee na elimu. Tumeelekezwa, Sheikh amesema hapa, tumeambiwa tuitafute elimu kweli kweli kama alivyoamrishwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ziko juhudi mbalimbali zinafanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu mpendwa, Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameanza kutoa mikopo kwa level ya diploma kupitia bodi ya mikopo. Zamani ilikuwa ni degree, hiki ni kitu kipya kabisa. Kwa hivyo ukifika ukachaguliwa kwenda kusoma diploma, alafu pengine nyumbani hakuna uwezo, usiogope. Fuata utaratibu, omba mkopo kupitia bodi ya mikopo, utapata mkopo na utasoma. Lakini tunafahamu wako wazazi ambao leo hii anawaza, mtoto wangu akifaulu kwenda form 5 na 6, mbona kama uwezo umepungua, siwezi kumsomesha. Wale ambao tunaweza kuwasomesha Hijra, tunaendelea, wanaweza kaendelea hapa hapa Hijra kwa maana ya kidato cha 5 na 6, kwa sababu wanapokelewa na watoto wengine wako hapa kidato cha 5 na 6. Lakini pia wale wazazi wa watoto waliomaliza darasa la 7 wanaotaka kuanza kidato cha kwanza tunawakaribisha pia na wanakaribishwa kuja Hijra kuendelea na masomo yao. Sasa kwa hawa wanaokwenda kidato cha 5, kama mzazi umeishiwa nguvu, usifanye ndoto za mtoto ziishie pale. Mheshimiwa Rais amefuta ada kidato cha 5 na 6 pia. Kwa kama huna nguvu ya kumsomesha private, basi mpeleke huko kwenye serikali ambako atakuwa amepangiwa kwa kipindi hicho, najua watapangiwa, ili kusudi aweze kuendelea kwenye shule za serikali akiwa anasoma kidato cha 5 na 6 bure. Hii yote ni nguvu ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameonyesha uwezo mkubwa sana kwa kipindi kifupi. Lakini walimu tunawategemea sana katika kuhakikisha mnaing'arisha Hijra. Hijra kwa miaka 26 imekuwa na sifa nzuri sana. Imekuwa na sifa nzuri, imetoa viongozi wengi wazuri, walimu wengi mji huu wa Dodoma ukiwauliza wamesoma Hijra, viongozi mbalimbali walioajiriwa serikalini mpaka baadhi ya waheshimiwa wabunge wamesoma Hijra. Hijra kipindi hicho ilikuwa ni kimbilio la watu. Niombe tuendelee kuilinda taswira hii. Hili liko mikononi mwenu na liko ndani ya uwezo wenu.
Amesema msemaji wa shehe wa mkoa hapa, ni aibu shule za BAKWATA kufeli, ni aibu. Maanake umeufelisha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu jitizame wewe mwalimu, umeufelisha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio umma mlio nao hapa. Naomba tusimame tuhakikishe watoto hawa wanafanya vizuri, na watoto wetu msiwaogope walimu. Walimu wako hapa kwa ajili ya kuwasaidia pale inapobidi kwenda kuuliza chochote kwa mwalimu, nenda kamuulize. Lakini huku kwenye risala yenu mmezungumzia masuala ya ukosefu wa uzio, mmezungumzia swala la vitabu, lakini na vifaa vya maabara. Kwa kweli kama shule haina vitabu vya kutosha, haina vifaa vya maabara, lakini pia kurekebishwa mazingira yake pamoja na uzio, changamoto za ufaulu lazima zitokee. Kwa hivi tunaanza kuona walimu hawa wana kazi ngumu. Walimu wana kazi ngumu. Tumewatwisha mzigo mkubwa sana. Sasa niombe ndugu wazazi tulioko hapa, bajeti ya vitabu hapa ni kama milioni 2. Hebu tuunge mkono juhudi hii. Tuunge mkono juhudi hii. Lakini pamoja na sisi tuna ndugu zetu wa Ibn Baz Company ambao wako hapa, ni taasisi ya Kiislamu hii, na ni ndugu zetu ambao wanatusaidia vitu mbalimbali. Mimi pamoja na changamoto hizi mlizoweka hapa, nimeiona changamoto nyingine ambayo hamjaiweka. Mnahitaji kisima kirefu cha maji masafi. Uongo kweli? Wanafunzi, uongo kweli? Sasa naomba Sheikh Ibn Baz nikupe majukumu kupitia taasisi yako. Kupitia taasisi yako tunaomba kisima kirefu. Najua uwezo mnao. Mje tuchimbie kisima hapa ili watoto hawa wawe wanakunywa maji masafi na tuepushe magonjwa mbalimbali ikiwa magonjwa ya matumbo.
Inshallah, inshallah. Tuandikie.
Sheikh anasema tumwandikie tu barua, haina shida. Inshallah. Imeisha hiyo. Lakini vifaa vya kufundishia, kujifunzia na maabara, hili nalo naomba mlibebe. Sisi wazazi tutafanya kwa sehemu yetu kidogo, lakini naomba mtusaidie pia. Mahitaji ni makubwa. Haya majukumu mawili naomba tafadhali muondoke nayo hapa. Ndugu zetu wa Darul Muslim, Darul Muslim, nyie nawapa jukumu la fence, kumalizia fence ya shule hii na ukarabati kwa ujumla. Ndio maana ya ninyi kuwepo kama taasisi za Kiislamu. Hatuwezi kuendelea kuona taasisi zetu zinazorota na ninyi mpo. Inshallah nitawafuatilia kuona yamefikia wapi haya. Tutafika ofisini kwenu. Lakini sisi wazazi tunasemaje? Pamoja na taasisi hizi, sisi wazazi wa shule hii tunasemaje? Nina hakika kwa sisi tulioko hapa, wazazi wa watoto wa kidato cha 4 na wengine tuliohudhuria hapa, hatuwezi kukosa kuchangia hata milioni 1 kwa pamoja. Tuchange 10,000 10,000 tu hapa inafika. Inshallah, niombe kabla sijamaliza hotuba yangu, wazazi mniunge mkono au mtuunge mkono na kuunga mkono shule hii katika kuchangia vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Na hii naomba ipitie mikononi mwa wanafunzi wa kidato cha 4. Mmesikia wanavyoishi vizuri na wenzao, wanasikitika hapa, walikuwa wanagawana bagia, sasa itakuweje? Sasa basi muachie zawadi, Mwachie zawadi. Sasa natoa dakika 5. Dakika ngapi? Au 5 nyingi? Natoa dakika 5. Watoto kwa maana ya wanafunzi wa kidato cha 4 kuitengeneza hiyo zawadi. Mnaitengenezaje? Mkatuchukulie pale, hataki kuwanyanyua wazazi wenu, tusiwavuruge. Mkatuchukulie pale kwa wazazi wenu, kila mmoja kwa mzazi wake achukue 10,000 atuletee hapa. Alaikum. Naomba zoezi lianze tafadhali.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.